Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Ryabkov aliwaambia waandishi wa habari ya kwamba Amerika ikiipa Kiev ramani zote au ruhusa kupiga au kushambulia na silaha za masafa marefu ndani ya eneo la Urusi, basi Moscow itatoa majibu ya kikatili zaidi. Na pia utasikia taarifa kuhusu Urusi haitumii silaha za nyuklia kujibu mashambulizi ya adui kwa sababu inaelewa hatari na kushindwa kurejea tena kwa mzozo kama huo, ambako kwa sasa Moscow inaonyesha uvumilivu lakini huenda ukakimbia. Naibu mkuu wa baraza la usalama la Urusi wa kuitwa Dmitry Medvedev ameonya hivyo. Na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko nimekuwa ni kuweka taarifa nyingi za operation kutoka huko Urusi na Ukraini, ambako pia majeshi hayo kila siku yamekuwa yakifanya operation nyingi katika maeneo kadhaa, hasa huko Kursk mwa Urusi. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana muda wote pia ambao utawiwa kujiunga nasi ili pia nawe upate nafasi ya kushuhudia matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, pia namna ambavyo vikosi hivyo vimekuwa vikiendesha operation katika maeneo kadhaa huko mwa Urusi na Ukraini. Karibu sana JMTV, uhabarike zaidi kimataifa. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Ryabkov aliwaambia waandishi wa habari ya kwamba Amerika ikiipa Ukraini ramani zote au ruhusa ya kushambulia na silaha za masafa marefu ndani ya maeneo ya Urusi, basi majibu ya Moscow kwake yatakuwa ya kikatili zaidi. Rais wa Urusi alisema kila kitu kuhusu mada hiyo, ambako uamuzi au kuiruhusu Ukraine ipige ishambulie Urusi huko pale pale ambako hati zote za msamaha za ramani zimetolewa kwa wateja wa Kiev. Kwa hiyo watajibu kwa ukatili, na kuna kipengele cha hatari kubwa hapo, kwa sababu wapinzani mjini Washington, London na maeneo mengine wazi hupotezea kiwango cha hatari ya mchezo wanavyoendelea kucheza, Ryabkov alisema hivyo. Naibu waziri aliliambia shirika la habari la TASS mapema pembeni mwa mkutano wa wanahabari wa BRICS ya kuwa Urusi inajua kuwa Magharibi tayari imefanya maamuzi juu ya migomo ndani ya ardhi ya Urusi na imesambaza ishara zinazolingana na Kiev. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin hapo awali alisema ya kuwa Ukraini haina uwezo wa kupiga ndani kabisa mwa maeneo ya Urusi bila usaidizi wa nchi za Magharibi, kwa kuwa inahitaji ujasusi kutoka kwa satellite na ujumbe wa safari za ndege kufanya hivyo. Kiongozi huyo wa Urusi pia alibaini ya kuwa nchi za NATO hazizungumzii tu uwezekano wa kutumika kwa zana za masafa marefu za Magharibi, lakini kimsingi zinaamua ikiwa zitashiriki moja kwa moja kwenye mzozo wa Ukraini, na alidokeza ya kwamba Moscow itafanya maamuzi kwa kutegemea vitisho vitakavyoibuka kwa shirikisho la Urusi. Moscow ilizungumza hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari wa BRICS unaofanyika Septemba 13 hadi 17, ambapo hafla hiyo pia inawaleta pamoja wakuu wa vyombo vya habari vinavyoongoza kutoka nchi wanachama wa kikundi hicho na nchi ambazo zimeomba kujiunga na BRICS. Urusi pia haitotumia silaha za nyuklia kujibu mashambulizi ya adui kwa sababu inaelewa hatari na kushindwa kurejea tena kwa mzozo kama huo. Kwa sasa Moscow inaonyesha uvumilivu, lakini huenda ukakimbia. Naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev alionya hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Telegram. Viongozi wa Magharibi na uanzishwaji wao wa kisasa ambao umechukuliwa na vita, fikiria juu ya majibu ya nchi yetu kwa uwezekano wa shambulio la makombora kina katika eneo. Kweli hii ndiyo wanayofikiria. Warusi huzungumza mengi juu ya kujibu na silaha za maangamizi, lakini usifanye chochote. Hizi ni hatua za maneno tu. Warusi hawatavuka mstari wao, wanakasirika tu, hawahitaji mzozo wa nyuklia.
Wanaweza kupoteza zaidi, ikiwa ni pamoja na usaidizi wa Global South. Hata hivyo, ni nani anayehitaji hivyo? Naam, na kadhalika. Medvedev aliandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Telegram juu ya taarifa hiyo ya kutumia makombora ya nyuklia dhidi ya taifa la Ukraini. Mwanasiasa huyo alifutilia mbali ya kuwa hakuna anayehitaji kweli mzozo wa nyuklia ni hadithi mbaya sana yenye matokeo magumu sana. Ndiyo maana uamuzi wa kutumia silaha za nyuklia, yani zisizo za kimkakati au hata za kimkakati, haujafanyika kufikia sasa, alibainisha hivyo. Alidai ya kwamba Urusi inaonyesha uvumilivu zaidi ya yote. Ni dhahiri ya kuwa jibu la nyuklia ni uamuzi mgumu sana na matokeo yasiyoweza kurekebishwa, alisema, akiongeza kuwa uvumilivu wowote unafikia mwisho. Mwanasiasa huyo alitupia macho swala la kwamba kuna visa rasmi vya Urusi vya kutaka kutumia silaha za nyuklia, jambo ambalo liko wazi kwa jamii nzima ya dunia na linalingana na fundisho lake la kutokomeza silaha za nyuklia. Alihusisha hasa shambulio la vikosi vyenye silaha vya Ukraini kwenye eneo la Kursk miongoni mwa matukio kama hayo. Kwa mujibu wa Dmitry Medvedev, wachambuzi hao wa Magharibi ambao walisema au Warusi kwa hakika hawatajibu kwa njia hiyo, ingawa bado kuna uwezekano itakuwa sahihi. Alibaini pia ya kwamba majibu pia yanaweza kuwa kutumia njia mpya za kujifungua katika vifaa visivyo vya nyuklia.